Wimbo wa Harmonize wa Dunia haukufanyika 2022 BASATA. Please. Dunia haukufanyika mwaka 2022. Wimbo wa Dunia umetoka 2021. Kila mtu anajua. Hamfuatilii mziki, mnaweka tu vitu. Na kati Harmonize amechapa mangoma makali sana mwaka jana 2022. Kachapa Umeloa, unalijua Umeloa, Umeloa. Bonge moja la. Kwa nini msimwekee mangoma yake makali? Kwa nini msimwekee? Lakini watu kama kina Harmonize wanaweza kaka zao kimya kwa sababu wameona labda kaweka kategori nyingi, yuko kwenye nafasi nyingi za kuweza za ushindani. Lakini mapungufu unapaswa useme, hata kama umepewa nafasi kubwa, useme ili kukuza sanaa yetu. Wimbo wa Dunia mliouweka wa Harmonize kwenye wimbo bora wa mwaka sio wa mwaka 2022, ni wa mwaka 2021 na ulikuwemo kwenye album. Upo kwenye album Novemba. Tena Novemba, wala hata ungekuwa Desemba tunasema mwisho mwisho. Novemba.
Sawa Baba Levo, tumeona pia Dully Sykes amelalamika, ametaka kujitoa kuwepo kwenye kategori moja ya msanii bora wa Bongo Flava wa kiume.
Ametaka kujitoa. Yeye mwenyewe ameona pale amewekwa chombeza. Unaona ameona kabisa hii wameniingiza maji marefu kama chombeza, kwa sababu nitakuelewesha. Umati uliofanya ngoma kali wasanii wa kiume Bongo Flava ni mkubwa sana wa mwaka jana. Na Dully pia alifanya, lakini hakuwa katika level ya wenzake, wenzake walimzidi. Kwa hiyo hakupaswa kuwepo pale. Alipaswa apewe tuzo ya heshima kama msanii mkongwe ambaye bado anaendelea kukiwasha,
Pewe heshima.
Ameinspire vijana wengi.
kama anavyofanya Mr Blue, msanii mkongwe ambaye bado kiuhalisia bado anakiwasha na anawapa nguvu, anafanya featuring na wasanii wengine, anawazidi kuwasaidia. Msilazimishe vitu. So all in all, mimi kama babake na Levo kiuhalisia na wasii wasanii wenzangu, tuungane kwenye hili kwa ajili ya kuweza kuupa nguvu mziki wetu na kukemea haya ambayo yanatokea. Na ombi langu liende kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, mwana falsafa, mwana FA, unaijua hip hop vizuri, umefanya mziki kwa muda mrefu, unajua ngoma kali vizuri. Wewe unavyoona mwana FA Young Lunya hakufaa kuingia hapa kwenye mambo ya hip hop kwa wewe sasa mwana FA. Na ukikaa kimya mwana FA, tafsiri yake ni kwamba umetoa baraka ya hichi ambacho kimetokea. Haya mapungufu ambayo nimeyaongea hapa umeyabariki, unaona yaende hivyo hivyo. Mwaka jana walisema tuzo ni mpya, tuvumilie, mabadiliko yatafanyika kutokana na tuzo ni mpya, lazima zitakuwa na mapungufu na vitu kama hivyo. Mwaka wa pili mambo ni yale yale. Please BASATA, badilikeni, nendeni rudini nyuma, badilisheni. Waziri, toa tamko, toa matamko kupinga haya yanayotokea kiuhalisia sio sahihi. Mambo mengi ambayo yamefanyika humu kwenye hizi category hayako sawa sawa.
Baba Levo, haya mapungufu ambayo pia yamejitokeza ndio yanasababisha kwa asilimia kubwa Diamond kutoshiriki kwenye tuzo hizi.
Diamond ameshasema wazi kiuhalisia, kama BASATA wangekuwa kwenye tuzo hizi wanaangalia kura. Kura zinapigwa na fan base. Mtu msanii base yake ana fan base ya watu kiasi gani? Kwa hiyo kama ni kura, basi ina maana Diamond angechukua tuzo nyingi sana, kwa sababu fan base yake ukiangalia unagundua kama inawazunguka mara tatu. Yaani kama mtu ana fan base ya watu 200,000, Diamond ana 600,000, 800,000. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni bora aondoke au achie vijana wapambane wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini pia mambo kama haya ambayo yanatokea yanamuonesha wazi kabisa kwamba haki kutendeka inaweza kawa ni ngumu. Kwa hiyo anaweza kajikuta anaingiza sanaa yake ambayo ameigharamia kwa hela nyingi, alafu anaenda kudhalilishwa na watu ambao hawajachangia chochote kwenye sanaa hii. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platnumz kuendelea kuondoka kwenye hizi tuzo na wasanii wengine ambao wanaamini kwamba wao wameshafanya mambo makubwa kama kina Alikiba na nini. Alikiba kuingia huku anaenda kule anaenda kupigwa na watoto, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba inaonekana Harmonize amechukua tuzo mbele ya Alikiba, nani kachukua tuzo? Jay Melody anaenda kuchukua tuzo mbele ya Alikiba na vitu kama hivyo. So that is not good. Na waache kutengeneza category ambazo zinaonekana kabisa hii ni wazi amepewa nafasi mtu fulani kwamba apenye, apite. Umeelewa sana? Yeah.
Baba Levo.
Wewe unahisi nani amepewa nafasi pale?
Chopa ametajwa kama manager wa hip hop.
Yes.
Na hilo ni kosa lingine ambalo hata Chopa mwenyewe
Yeye mwenyewe atashangaa kwamba Chopa tangu lini akawa ni meneja wa hip hop.
Ina maana mtu akijisubmitia, kwa sababu watu waliokuwepo kwenye kamati hawafuatilii mziki, hawajui mziki, hawajui wanachokifanya, wanaweka hivyo hivyo. Sasa Chopa kweli, Chopa tangu lini amekuwa ni meneja wa hip hop? Ni vitu vya ovyo. Haya, ushindani wa meneja bora wa muziki. Huyo Babu Tale mwenyewe ambaye alimshauri Diamond aingize wasanii kwenye category hayumo. Au sio bana? Unamwekaje mtu anakuwa meneja bora kama hajafanya kazi bora ya kuinua sanaa ya muziki kwa mwaka 2022? Kwa sababu ukiangalia mwaka 2022 waliofanya vizuri wakina Mbosso, meneja wake ni Kasimu. Mario meneja wake ni Aba. Sawa? Harmonize meneja yake ndio huyo nanili Chopa. Umeelewa vizuri? Jay Melody meneja yake ni nani sijui? Zungu hayupo. Na unajua Jay Melody amekiwasha vizuri sana. Zuchu meneja yake ni Doris, hayupo. Meneja Nandi ni nani?
Moko biashara.
Moko biashara.
Moko hayupo. Na Nandi mmemweka kwenye kategori zote. Sarafina ambaye mmemweka kwenye kategori nyingi, meneja wake hayupo.
D5.
Yupo Defiter.
Na nanili D-Fighter mmemweka nani? D-Fighter yupo, yes.
D5 yupo.
D-Fighter. So meneja wa Shilole
Wewe mwenyewe Baba Levo.
Au Romi TV.
kiuhalisia BASATA nendeni mkafanye upya. Ushauri wa bure, hauna chuki, hakuna nini, nendeni mkafanye marekebisho. Kwa sababu kwanza hata hiyo kuannounce tu hizo kategori zenyewe, eti mmeenda kuannounce Dodoma, eti mko pale mmelipa mandege manini, mnakula tu hela zetu kirahisi rahisi tu, mmeenda kuannounce Dodoma na kale ofisi za BASATA ziko hapa Dar es Salaam.
Wengi wanaamini wanaojua mziki ni wasanii wenyewe, asilimia kubwa ndio ilivyo, na inashangaza kwamba hamkuwa na mwakilishi kule kwenye ile kamati.
Yeah. Ukiwauliza kwa sababu hatujui kamati ilikuwa na watu gani ambao walikuwemo mle ndani, haikuwa wazi. Unaweza kukuta walikuwemo watu kutoka vyama vya muziki, wakina Mike T wanakuaga humo, wakina Mike T, wakina Sogi, wakina wanakuaga humo. Sasa kama wakina Mike T wameruhusu vitu kama hivi vije, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba na wao wamejizima data. Ondoweni watu wenye chuki katika kupanga kategori. Naomba ili lirudie tena. Watu wenye chuki, watu wenye bifu. Kwa mfano mimi, unaweza kaniona Baba Levo labda sielewani na Harmonize, lakini siwezi kumnyima haki yake Harmonize na kati amekiwasha mwaka jana. Kwa nini umnyime nafasi yake? Lakini kuna watu wana chuki na wanataka kukutumia hizi tuzo waonyeshe kwamba wao wana nafasi. Ondoweni hao watu, wanaenda kuharibu. Mimi namwambia Mwana FA, nakwambia ndugu yangu, haya mambo yanaenda kukuharibia. Na wewe ni ndugu yangu, mimi nashinda na kila namna, natafuta namna ya kuweza kukubalance kama jamaa yangu wa karibu. Na yani natafuta namna nifyatuke, lakini naona Mwana FA ni jamaa yangu wa karibu. Au sio bwana? Sasa unaona namna yoyote ya kuweza kuna, lakini naona bado ni yeye tunaweza kusema bado ni waziri mpya. Lakini waziri mpya unapaswa uje na mifumo mipya ambayo itabadilisha, tuone kabisa kuna mabadiliko yanatokea. Haya mambo sio mazuri. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amemteua Mwana FA kumweka kwenye hili kwa sababu anajua Mwana FA anajua mziki. Unajua mziki kweli, unaweza kuruhusu haya yanatokea namna hii. Mimi nimemaliza, naitwa Babake na Levo. Nimekaa hapa nasubiria hizo adhabu kutoka BASATA.
Baba Levo, tuzo ambayo ilileta maneno mengi sana ni tuzo ya heshima ambayo alipewa Diamond mwaka jana, na baada ya nomination kutoka mashabiki nikaona wakaibuka tena, wanasema sije katokea makosa kama yale.
Kwamba
Unadhani baada ya Diamond kujitoa alistahili kupewa tuzo ya heshima?
tuzo ya heshima anapewa mtu hata aliyeacha mziki, mtu ambaye hafanyi mziki kabisa, au sio bana? Mtu anaweza kuwa hata sio mwanamuziki. Mtu tuzo ya heshima anapewa ili mradi kuna mchango anautoa, ameutoa kuinua hii sanaa. Unaweza kumpa hata Mheshimiwa Rais tuzo ya heshima kama mwaka huo amefanya makubwa kwenye sanaa. Kwa mfano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka huu alipaswa apewe tuzo ya heshima kwa sababu ya kwenye muziki, kwa sababu ameleta mikopo kwa wasanii na vitu kama hivyo. Japo kwa mikopo yenyewe hatuiona, sijui kama nitapata. Watanipa kweli kwa nyewe mnavyoona. Hata usiponipa naenda kukopa kwa Mwana FA mwenyewe. Unajua usiponipa kutoka kwenye mfuko, naenda kukopa, naenda kuwakopa wenyewe. Au waoma waziri, ba waziri nikope hata milioni 10 niendelee na maisha yangu mengine. So it's not big deal. Kwa Mheshimiwa Rais alipaswa apate kwa sababu ametengeneza mfuko ambao unawakopesha wasanii, unainua sanaa, unawapa nguvu wasanii waweze kujiendesha.
Kwa hiyo unaweza kumpa sana, lakini Mheshimiwa Rais haimbi. Au sio bwana? Kwa tuzo ya heshima anapewa mtu ambaye ameonyesha mchango wake kunyanyua sanaa yetu. That is kwa all in all, ombi langu nalirudia tena, BASATA rudini nyuma. Fanyeni mabadiliko kwenye baadhi ya sehemu ambazo zinaonekana ni mapungufu ya wazi, ili tuzo ziwe na mvuto, ziwe na ushindani, watu waende wakashindane, wapeni nafasi, watu wawapigie kura, au sio bwana? Hata sisi tuanze kuzipromote.